Sita, mechi ijayo dhidi ya Singida Black Stars, Simba Sports Club, mmejiandaaje kwenda kuwakabili Singida ambao ni mchezo mgumu siku zote?
Siku zote kwanza unaulizia taarifa ya mechi iliyoisha, alafu ndo unakuja mechi nyingine. Unless unaambia hautaki maelezo ya mechi hii, tuizungumzia ya Singida.
Basi kwenye mechi ya leo
Na siwezi kuzungumzia maandalizi ya mechi ya Singida wakati ndo kwanza tumemaliza mechi hii. Hata maandalizi ya mechi ya Singida bado haijaanza. Si umeelewa eh?
Ndio.
Anza upya.
E bwana semaji, mechi ya leo imeisha 2-1. Kikosi cha Simba kimepokea tena pointi tatu nyingine ikiwa inamaanisha mna pointi sita mpaka sasa. Kwa jinsi unavyoona hali ya kikosi chako, unaizungumziaje Simba Sports Club sasa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi hii leo dhidi ya timu sio timu ngumu, dhidi ya timu ya Pamba. Ushindi wa leo ulikuwa na maana kubwa sana kwa upande wetu. Tulihitaji sana ushindi huu kwa ajili ya kuendelea kwanza kukusanya point katika mtiririko wa mechi za ligi kuu ya NBC, lakini tulitaka kufuta makosa ya msimu uliopita. Msimu uliopita moja kati ya mikoa ama timu ambazo zilipelekea Simba tukakosa ubingwa ni pamoja na mechi ya Pamba baada ya kupata sare ya bao 1-1. Kwa hiyo tukasema msimu huu lazima tuoneshe kwamba timu yetu imeimprove na lazima tufute hayo makosa ambayo tumeyafanya katika msimu uliopita. Na kufuta makosa manake ni kwamba kama ulipata sare msimu uliopita, manake msimu huu unatakiwa kushinda. Lakini na tatu, kwa umuhimu wake kabisa, ilikuwa ni muhimu Simba kupata ushindi hii leo ama kuwafunga Pamba ili kuwakumbusha Pamba kwamba wao ni timu ya daraja gani. Maneno yamekuwa mengi siku za hivi karibuni, wanaona kama wanatumudu hivi, wanaona kama sisi na wao ni saizi yao. Yanataka kumlinganisha Sangara na dagaa, yani tu maneno tukawa twingi. Sasa ilikuwa ni muhimu sana hii leo kuwafunga Pamba ili kuwakumbusha kwamba wao ni Pamba na sisi ni Simba Sports Club, hatufanani hata kidogo, ni timu za madaraja tofauti na sisi ni wakubwa, ni wakubwa kwenye nchi hii, ni wakubwa kwa Pamba na ni timu bora Afrika hii. Sasa huwezi kuwa timu bora kama watoto kama hawa wanakuchezea sharubu. Kwa leo ilikuwa ni muhimu sana kuja kumfunga ili kumkumbusha yeye ni nani na sisi ni nani. Na ana kila sababu ya kumshukuru Mungu hii leo kumfunga goli mbili pekee. Leo ilikuwa tumtandike goli nyingi sana. Tunaweza tukawatupia lawama wachezaji wetu. Walikuwa kwenye nafasi ya kumwadhibu Pamba vikali, kufunga mabao manne mpaka matano kwa sababu ya namna ambavyo tulikuwa tumeutawala mchezo, namna ambavyo tulikuwa tuko bora katika siku ya leo, namna ambavyo tumetengeneza nafasi nyingi kweli kweli. Lakini yote kwa yote hizi mbili zinamtosha. Mnyama ameondoka na ushindi. Tumefuta makosa ya msimu uliopita, mambo ni yena yena.
Mechi mbili Libasse asisti tatu na hata lile goli la kwanza ni yeye ndiye aliyetia ile keepers. Inaonekana kama Libasse amekuwa ni mchungu sana kwa wapinzani kwa msimu huu.
Ya, moja ya jambo la kufurahisha ni namna ambavyo Libasse Gueye amerejea tangu tumemaliza msimu huu ulivyoanza, namna ambavyo amerejea kwenye timu akiwa na ubora mkubwa sana. Libasse huyu ambaye unamuona sasa sio ambaye alimaliza ligi msimu uliopita. Msimu huu amekuwa bora, ubora wake umeongezeka maradufu zaidi. Amekuwa mchezaji bora katika mechi mbili mtawalia. Ndio mchezaji pekee ambaye mpaka sasa round ya pili amefanikiwa kucheza vizuri mechi ya kwanza na kucheza vizuri mechi ya pili. Lakini katika magoli manne ambayo Simba tumefunga mpaka sasa, yote manne Libasse Gueye amehusika moja kwa moja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amerejea msimu huu akiwa na quality ya kiwango cha juu kweli kweli, na amekuwa ni msaada kwa timu, amekuwa ndio roho ya timu. Na kama sio wachezaji wa Pamba kumchezea chezea huni, kuna wakati walikuwa mpaka wanamkumbatia, yani anageuka anaondoka na mali, wanamkumbatia namna hii mgongoni. Kama si kumchezea vibaya hivyo, Libasse angeweza kupeleka madhara mengi zaidi kwa Pamba, lakini yote kwa yote tuna kila sababu ya kujivunia Libasse Gueye kwa sababu amekuwa ndio mhimili muhimu kwa Simba yetu.
Michezo miwili, kadi mbili nyekundu. Pengine msemaji.
Yani rekodi mbaya mbaya sana kupata kadi mbili nyekundu, hata ingekuwa moja bado ni rekodi mbaya, na hili lazima tuzungumze na wachezaji wetu ya kwamba kwanza wanaitia doa Simba Sports Club. Timu kubwa haitakiwi kuwa na makosa ya kizembe kama hayo. Mechi ya kwanza tumepata kadi nyekundu, mechi ya pili kadi nyekundu, tena kwa rafu ambazo sio rafu za kimpira, ambazo hazikuwa lazima mtu kuzifanya. Kumpiga mtu kiwiko haina lazima ya kuifanya. Kuruka teke haina sababu ya kufanya. Ingekuwa unamzuia mtu asiende kufunga na vitu kama hivyo, tungeweza kukuelewa ya kwamba umefanya kwa ajili ya kuiokoa Simba, lakini kwenda kufanya matukio ambayo si ya kiungwana, si ya kimpira, hili jambo halikubaliki na lazima kama uongozi tuzungumze na benchi la ufundi, wazungumze na vijana wao waepukane na makosa kama hayo, lakini lazima wachezaji waelewe ya kwamba mambo yamebadilika hivi sasa. Unaweza ukamdanganya refari asione, lakini uweze kuidanganya video support. Na hata ukiangalia matukio yote ambayo tumeadhibiwa kwa kadi nyekundu, yote waamuzi hawakuona, lakini video support ikaja ikaona. Kwa hiyo hakuna sababu ya kufanya ujanja ujanja kwenye mechi, kwa sababu yako macho mengine ambayo wewe huyaoni, lakini yanakuja kukuadhibu baadaye. Lazima tuzungumze na wachezaji wetu, hili halikubaliki hata kidogo. Kwanza wanapopewa kadi nyekundu unaumiza wachezaji wenzio, unaitesa timu, lakini unaidhoofisha timu kuelekea mechi inayofuata. Na leo mmeona kwenye kipindi cha kwanza tulikuwa kwenye kiwango bora kweli kweli, tumemkamata Pamba kiasi cha kuweza kumfanya chochote ambacho tunataka kumfanya hii leo, lakini baada ya kadi nyekundu timu ikapotea, timu ikarudi chini, tukaanza kupokea mashambulizi na hatimaye wakapata goli. Yote hayo ni madhara ya kucheza pungufu. Kwa hiyo hatuwezi kufumbia macho hili kama viongozi, lazima tukae tuzungumze na wachezaji wetu waachane na matukio yasiyokuwa na ulazima katika mchezo, wanatugharimu.
Ahmed, ipi ni comment yako kwa michezo yenu miwili ya kanda ya Ziwa, Kagera pamoja na hapa Mwanza dhidi ya Pamba?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, as long as timu imeshinda, maana yake tumecheza vizuri. Mwaka huu ni tofauti kidogo na miaka mingine. Mwaka huu ligi imeanza kwa pesi ya juu sana. Ligi imeanza na ushindani. Miaka mingine unakuta timu nyingine kama hivi mara sio wachezaji hawana vibali, mara sijui kuna mwingine hajawasili kambini, mara sijui, yani ile inakuwa vuluvululu mpaka mbeleni huko ndio timu zinakuja zinakaa sawa sawa. Lakini msimu huu kila timu imeanza ikiwa imekamilika. Ukiangalia mechi yetu dhidi ya Kagera Sugar namna ambavyo ilikuwa ngumu, mechi yetu dhidi ya Pamba. Lakini usiangalie tu mechi za Simba na timu nyingine, tazama ligi kwa ujumla namna ambavyo timu nyingi zimeweza kujishikilia kwa kweli. Kwa hiyo inatoa ishara na dalili njema kwamba msimu huu tutakuwa na ligi bora sana ya ushindani.
Semaji, sijakusikia ukimzungumzia Nindi JR.
Ya, ndo ametambulishwa jana na jana ameanza mazoezi, kwa hiyo bado anakuja taratibu. Ni kijana wetu ambaye tumemlea wenyewe kutoka Simba B, amefanya vizuri, baadaye akaenda kwenye timu mbalimbali za senior team kwa ajili ya kupata uzoefu. Msimu huu tulikuwa tunahitaji kuongeza nguvu kwenye eneo la backline. Wapo watu ambao walikuwa wanasema kwa nini sio mshambuliaji na beki. Ukiangalia mpaka sasa mabeki wa kati tegemeo tuliokuwa nao ni Rushine De Reuck pamoja na Ismail Toure. Anayefuatia ni Vedastus Masinde. Ikitokea kwa bahati mbaya akaumia mmojawapo hapo, maana yake ni kwamba anaingia Veda kwenda kuokoa jahazi. Kwa hiyo utacheza ukiwa na Veda na mmoja kati ya Rushine na Toure, ukiwa hauna backup nyingine, nani anakuja kuokoa jahazi pindi timu itakapohitaji backup ya center back. Kwa hiyo ilikawa ni muhimu kupata center back mwingine ili ndani unakuwa na ma center back wawili kwa maana ya Toure pamoja na Rushine, na nje unakuwa na ma center back wawili kwa maana ya Nindi pamoja na Vedastus Masinde. Ndio sababu ya msingi ya kumchukua bwana Nindi. Ni kijana mdogo Mwenye umbile zuri, mwenye akili kubwa mpira, ambao tunaamini ana uwezo mkubwa wa kuisaidia Simba Sports Club.
Kituo kinachofuata ni dhidi ya Singida Black Stars, miongoni mwa timu ngumu sana. Unazungumziaje kuelekea huo mchezo Simba Sports Club mtakavyojipanga?
Yaani timu ngumu tunakwenda kukabiliana nayo, na sisi tunajiandaa kila timu tunajiandaa kulingana na ugumu wa mechi husika. Namna ambavyo tulijiandaa na Kagera ni tofauti na tulivyojiandaa na Pamba, na itakuwa tofauti tunavyokwenda kujiandaa dhidi ya Singida. Timu inaondoka kesho, Mungu akipenda, kuelekea Singida kwa ajili ya kuanza maandalizi rasmi sasa kuelekea katika mchezo wetu huo dhidi ya Singida. Ni mechi ngumu kwa sababu kadha wa kadha. Sababu ya kwanza ni ubora waliokuwa nao Singida, wana wachezaji wenye quality nzuri. Sababu ya pili ni mentality waliokuwa nayo Singida, haihitaji maelezo mengi. Mentality yao, upinzani wao walioutengeneza dhidi ya Simba ndio ambao wanafanya mechi yetu na wao kuwa ngumu. Lakini tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao, jumlisha maandalizi ambayo tutakwenda kuyafanya, tunayo nafasi kubwa ya kupata ushindi katika mchezo dhidi ya Singida insha Allah.
Mashabiki wa Simba wamtegemee Jibrila Kasali lini uwanjani?
Uko uwezekano mkubwa wa kurejea katika mechi dhidi ya Singida, japo bado ni 50 kwa 50. Ilikuwa lazima ukose mchezo wa leo dhidi ya Pamba, lakini mechi ya Singida tutamwangalia maendeleo yake mazoezini. Baada hapo tutatoa taarifa kama ana uwezo wa kucheza dhidi ya Singida ama ataendelea kupumzika kupatiwa matibabu. Jambo jema ni kwamba matibabu anayopatiwa si ya kufanyiwa upasuaji na wala si matibabu ya kumweka nje kwa muda mrefu. Ni matibabu ambayo atatibiwa kawaida kisha atarejea uwanjani.
Asante sana.
Mmeridhika?
Tumeridhika.
Tuonane tena watu wa Mwanza, sisi na nyinyi.